Matokeo ya awali ya kura ya maoni iliyopigwa jana nchini Burundi ya kuifanyia katiba mabadiliko yanaonyesha kuwa upande wa ndio unaongoza katika mikoa mingi. Upande huo wa ndio unaongozwa na Rais Pierre Nkurunziza umepata ushindi wa awali hata katika vijiji vya mji wa Bujumbura ambavyo vilitazamwa kuwa ngome ya upande wa upinzani unaongozwa na Agathon Rwasa. Kwa jumla, matokeo ya awali yanaonyesha kuwa upande unaounga mkono mabadiliko ya katiba unaongoza kwa asilimia 75.7 huku upinzani ukiwa na asilimia 17.6. Kumetokea madai ya vitisho huku kambi ya Rwasa ikitoa tamko rasmi kwamba waangalizi wake 72 walikamatwa katika mikoa ya kusini mwa nchi hiyo na wafuasi wao kushinikizwa kupiga kura ya ndio. Upande wa ndio unatarajiwa kushinda, hali itakayomwezesha Rais Nkurunziza kuwa madarakani kwa miaka mingine 16.